Tumetengeneza nyingi. Hizi nafasi tungezitumia ingekuwa tunashinda leo. Hasa kama huwezi kutumia nafasi ukashinda, ukafunga, utashindaje? Jose Mourinho alisema, if you cannot score the goal, you cannot win. If you want to win, you must or you should score the goal. Kama uscore goli huwezi kushinda. And that's why wao wamescore goli moja wameshinda. Mwalimu leo ametuingiza gizani. Wewe una Jonathan Sowah mzuri wa kufunga, una Steven Desse Mukwala mzuri wa kufunga, una Selemani Mwalimu Gomez, lakini unaanza hakuna mchezaji taboi ya forward. Matokeo yake yule beki wao ya mwisho yule namba 24 yule mwana Rasta yule Toro amecheza leo kwa kurelax, kwa sababu alikuwa hakuna kumkaba. Wachezaji wote wacheza deep, Elie Mpanzu deep, Budo Mutale deep line, Abramas deep line, kwa sababu they are not natural striker. Unaelewa?
Lakini dokta, imeonekana kipindi cha kwanza ambacho kulikuwa hamna striker mmetengeneza nafasi nyingi kuliko kipindi cha pili ambacho mlikuwa na striker.
Hey. Kaka, tayari mechi ishakuwa ngumu. Unamuingiza Jonathan Sowah dakika 73, acheze dakika 17, atakuwa fa nini? Kulikuwa kuna sababu gani za kwa yeye asimuingize Steven Desse Mukwala au Selemani Mwalimu au Black Lion Jonathan Sowah kipindi cha kwanza? Sababu zipi? Benchi la ufundi wametukosea leo, mashabiki wametukosea. Tulitakiwa tushinde leo nyumbani. Hii mechi ilikuwa kwetu. Kocha ambiwe Dimitar Pantev, they have to translate. Kama hajui Kiswahili ambiwe kwa lugha yao kwamba leo wewe umekosea, ili tujisahihishe michezo inayokuja tuweze kusahihisha makosa, kwa sababu tusipoambia ukweli naye ataambia ukweli. Leo Dimitar Pantev na benchi yake ya ufundi wametuangusha mashabiki. Hii mechi ilikuwa ya kushinda kabisa asubuhi, bao 3, 4 mpaka 5 hapa, ila wao ndio wamesababisha tumefeli leo. Wanatakiwa wajifunze. Wewe leo hii akiangalia wenzetu walikuwa wanakaba kwa space, wanakaba kwenye njia, kwenye space. Timu ilikuwa iko locked, imejifunga, hakuna kuifungua. Kila alikuwa anapata mpira anarudisha nyuma. Anthony Mligo anarudisha nyuma. Mashabiki walikuwa wanasikia jukwani wanalalamika, kwa nini why back pass, why back pass, why back pass? Kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuchezesha timu kuifungua. Unaelewa? Timu ilikuwa haiwezi kufunguka, nani kuifungua? Kwa leo tumeferi kila kona, kuanzia contact kwa approach, benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wamecheza under performance.
Mbovu.
Mpinzani mbovu.